Dhabihu ya kuteketezwa hekaluni mwako, walivyooshwa matumbo yao. Bwana, unioshe kwa damu ya Yesu katika utu wangu wa ndani, niwe dhabihu iliyo hai ya kupendeza na harufu nzuri mbele zako. Baba, ninapojaribiwa unitie nguvu ya kumwangalia Yesu aliye mwanzilishi wa imani yetu na ambaye pia ataitimiliza. Kama vile Yesu alivyojaribiwa nyikani, akakuangalia wewe ukampa ushindi, kama vile ilivyoandikwa katika Mathayo 4 na mstari wa kwanza. Baba, ninapojaribiwa na maumivu ya mwilini au ya rohoni, Baba unisaidie kukuangalia wewe uliye Mwokozi na mponyaji wangu, kama vile Yesu alivyoteseka lakini akakuangalia wewe kama neno lako linavyosema, yeye katika siku hizo za mwili wake alimtolea yule awezaye kumwokoa na kumtoa katika mauti maombi na dua pamoja na kulia sana sana na machozi akasikilizwa kwa jinsi alivyokuwa mcha Mungu. Na ingawa ni mwana wa Mungu, alijifunza kutii kwa mateso hayo yaliyompata. Haleluya. Tena neno linasema, na kwa kuwa mwenyewe aliteswa alipojaribiwa, aweza kuwasaidia wao wanaojaribiwa. Baba, unitie nguvu nisiache kukuangalia wewe na kukutumaini daima, kama Yesu Kristo naye alivyokutumaini daima katika majaribu, daima katika majaribu yake yote aliyojaribiwa. Yesu achukue nafasi katika mambo yangu yote. Hivyo nitamtazama daima kuhani wangu mkuu, kama neno lako linavyosema. Kwa kuwa hamna kuhani mkuu asiyeweza kuchukuana nasi katika mambo yetu yote ya udhaifu, bali yeye alijaribiwa sawasawa na sisi katika mambo yote, bila kufanya dhambi. Basi na tukikaribie kiti cha neema kwa ujasiri, ili tupewe rehema na kupata neema ya kutusaidia wakati wa mahitaji. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Hapa tulivyo, yani tunakaribia kiti cha nini? Cha neema kwa ujasiri katika maombi. Bwana Yesu asifiwe. Unapokaribia kiti cha neema kwa maombi, unapata neema, unapata rehema na neema ya kufanya nini? Ya kukusaidia wakati wa mahitaji. Jina la Bwana ibarikiwe sana. Hujui utakutana na kitu gani mbele, Lakini maombi haya yanakufanya kwamba uwe na akiba. Jina la Bwana ibarikiwe sana. Uwe na akiba ya kukusaidia mbeleni. Jina la Bwana ibarikiwe sana. Kwa hiyo ndio maana inatukupasa kila wakati na kila mahali tuweze kufanya nini? Kudumu katika maombi. Kama Bwana wetu Yesu Kristo alivyosema kwamba inabidi tumuombe Mungu siku zote na wala tusifanye nini? Tusikate tamaa, katika Luka ile 15, 18 mstari wa kwanza. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kipindi cha maombi ni kitu cha muhimu sana. Ni vizuri mtu uwe tayari kuomba mwenyewe binafsi, au kama hivi maombi haya yaliyoitishwa na kanisa, unakuwa na nini? Na bidii kuyahudhuria na kuyafanya. Jina la Bwana ibarikiwe sana. Baba, Roho wako Mtakatifu aniongoze siku zote, ili nisivutwe na mambo ya mwili na kuanguka katika dhambi. Maana neno lako linasema mtu ajaribiwapo asiseme ninajaribiwa na Mungu. Maana Mungu hawezi kujaribiwa na maovu, wala yeye mwenyewe hamjaribu mtu. Lakini kila mmoja hujaribiwa na tamaa yake mwenyewe, huku akivutwa na kudanganywa. Halafu ile tamaa ikiisha kuchukua mimba huzaa dhambi, na ile dhambi ikiisha kukomaa huzaa nini? Mauti. Jina la Bwana ibarikiwe sana. Haleluya. Hebu tumuombe Mungu atusaidie katika mambo yote ambayo tunapitia na katika majaribu yote ambayo tunapitia, kwamba tuweze kuwa na nini? Tuweze kuwa na bidii, tusisahau kumwangalia Mungu. Jina la Bwana ibarikiwe sana. Unaweza ukasahau kumwangalia Mungu wakati wa majaribu na ukathubutu kusema mbona Mungu umeniacha? Kumbe Mungu hajakuacha, ila wewe umeacha kufanya nini? Kumwangalia yeye ambaye anaweza kukusaidia. Jina la Bwana ibarikiwe sana. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Hebu omba mahali hapo sasa, Mungu akapate kukutusaidia tunapopitia katika majaribu mbalimbali, ili tukupate kujua kwamba yeye aweza kututoa katika majaribu. Jina la Bwana ibarikiwe sana. Baba, katika jina la Yesu Kristo aliye hai, tunakushukuru Mungu na kusema asante kwa ajili ya jioni ya leo. Maana ni wewe Bwana ambaye umetusaidia, ni wewe Bwana ambaye uko pamoja nasi katika maombi haya. Jehova Mungu wetu na Baba yetu wa mbinguni, ni vizuri tujifunze kukutazama wewe katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Kitendo cha kutazama wewe e Bwana sio kitendo cha mara moja, lakini ni kitendo ambacho inabidi watu tujifunze na tujizoeze kukutazama wewe Bwana Yesu katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Mungu wetu, tusaidie watoto wako e Bwana wa majeshi. Wakati mwingine e Mungu wetu tumewaza vibaya na kufikiria kwamba Mungu umetuacha, lakini Baba Mtakatifu, wewe umesema hutatupungukia na wala hutatuacha katika jina la Yesu Kristo aliye hai mpaka ukamilifu wa dahari. Mungu wetu na Baba wetu wa mbinguni, tuwezeshe e Bwana wa majeshi, ukatutie nguvu e Mungu wetu katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Neema yako Baba ikapate kuwa pamoja nasi Mungu. Baba Mtakatifu, umesema utatushika e Mungu kwa mikono yako na kutuongoza e Mungu. Baba Mtakatifu, umesema pia tutakapokuwa tumefika njia panda, Baba Mtakatifu, Roho wako Mtakatifu atakuwepo kutuonyesha kwamba njia ni hii mwanangu, ifuate. Mungu wetu na Baba wetu wa mbinguni, tunanyenyekea mbele zako e Bwana wa majeshi. Mungu wetu, ukapate kutuongoza watoto wako e Baba Mtakatifu, katika jina la Yesu Kristo hai, tukapate kuwa tayari kuongozwa na wewe e Bwana. Baba Mtakatifu, tutakapokuwa umetushika mkono e Bwana, tusitoke mikononi mwako, tukubali kuongozwa na wewe e Mungu wetu katika jina la Yesu Kristo hai. Neema yako inatosha Jehova. Mungu wetu unatosha. Wewe unaweza mambo yote. Wewe Mungu wetu ni kimbilio letu na nguvu zetu e Bwana wa majeshi, na msaada utakaopatikana tele wakati wa mateso. Ni wewe Bwana ambaye tumekukimbilia, ambaye jina lako ni ngome imara e Mungu wetu. Baba yetu, tuko salama kwa Kwa sababu tumekukimbilia wewe na uweza wako, tumezitumainia nguvu zako e Bwana wa majeshi. Baba Mtakatifu, katika jina la Yesu Kristo hai, tazama wengine wanataja magari, wengine wanataja farasi, lakini Mungu wetu na Baba wetu wa mbinguni, watoto wako e Baba Mtakatifu, tunalitaja jina lako la uweza, tunalitaja jina lako la nguvu, tunalitaja jina lako ambalo linatosha, tunalitaja jina lako ambalo linaokoa, tunalitaja jina lako ambalo linaponya, tunalitaja jina lako ambalo Baba Mtakatifu linaweza kutuwezesha. Mungu wetu na Baba wetu wa mbinguni, katika jina la Yesu Kristo la hai, wewe ndiye unayetutia nguvu na wewe unayetuwezesha Baba, katika jina la Yesu Kristo la hai, kama mtumishi wako Paulo anavyosema, ninayaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu. Baba Mtakatifu, utuwezeshe, ututie nguvu e Bwana, ili tukapate kuyaweza mambo yote, ili tukapate Baba Mtakatifu, Mungu wetu na Baba wetu wa mbinguni, kila jaribu ambalo litakuja Jehova Baba yetu na Mungu wetu wa mbinguni, watoto wako e Bwana, tuwe imara kukuangalia wewe, tusitikisike e Bwana, maana Joshua ulimwambia, mwanangu usiende kushoto, mwanangu usiende kulia, bali maneno haya ya kitabu hiki uyatafakari usiku na mchana. Mungu wetu na Baba wetu wa mbinguni, tusaidie kuyatafakari maneno yako usiku na mchana e Bwana, katika jina la Yesu Kristo hai, na mkono wako uweza e Bwana uwe pamoja nasi watoto wako. Mungu, tunakuangalia wewe, tunakutumainia wewe e Mungu wetu. Hakika Baba Mtakatifu, wewe ni msaada utakaopatikana tele wakati wa mateso e Bwana, katika jina la Yesu Kristo hai. Hata tukipita kwenye mateso gani Jehova, lakini Mungu wetu na Baba wetu wa mbinguni unatusaidia wewe Bwana wa majeshi, ili Baba Mtakatifu tusikuache, ili Baba Mtakatifu uwe pamoja nasi siku zote. Mungu wetu na Baba wetu wa mbinguni, tazama e Bwana, tuna mifano tele katika Biblia, watoto wako e Bwana kina Danieli. Mungu wetu na Baba wetu mbinguni, Baba, kwa sababu ya kukucha wewe na kwa sababu ya kukubali kuiabudu sanamu, Mungu wetu na Baba wetu wa mbinguni, walikubali kuingizwa, walikubali kutupwa kwenye tanuru ile iwakayo moto. Haleluya! Baba Mtakatifu uliwatunza. Baba Mtakatifu, mwali wa moto haukuwapata hata moja wao e Bwana. Walitoka wazima Mungu, wakawa ushuhuda katika nchi ile ya Babeli, katika jina la Yesu Kristo la hai, kwa sababu walisimama imara e Bwana, hawakutishwa na mateso yaliyowakabili, hawakutishwa na maneno yaliyowakabili, lakini Baba Mtakatifu alisema, potelea mbali sisi hata kama tukifa, lakini Mungu wetu wewe usipotuokoa hata tukifa e Bwana, tutakufa katika jina lako. Baba, asante katika jina la Yesu Kristo hai. Ushuhuda huu ni mkubwa mbele zetu Bwana, nasi Mungu wetu na Baba wetu wa mbinguni, hata kama tukiwa tunateswa, hata kama tukikabiliwa na mateso au na shida fulani, e Bwana Mungu wa majeshi, wewe Mungu ndiye Mungu uokoaye. Mungu wetu ndiye Mungu unayeokoa. Mkono wako ndiye unayotosha e Bwana kutuokoa e Bwana na kututoa katika maangamizi yote, katika jina la Yesu Kristo hai. Mungu wetu tutie nguvu, Mungu wetu tuwezeshe katika jina la Yesu Kristo hai. Hata kama tunakabiliwa na maangamizi yote, Baba Mtakatifu, neema yako inatosha maishani mwetu. Neema yako inatosha maishani mwetu. Wewe ni Mwokozi e Bwana, wewe ni mponyaji e Bwana, wewe ni Mungu wetu Jehova, unatutoa katika tabu zote, katika jina la Yesu Kristo hai. Mungu tusaidie, tuwezeshe watoto wako, neema yako e Bwana ikapate kuwa juu yetu, katika jina la Yesu Kristo hai. Tunakushukuru Mungu tukisema asante, kwa sababu hakika wewe ndiye Mungu ambaye unatuwezesha, ndiye Mungu ambaye unatutia nguvu, ndiye Mungu ambaye peke yako unatosha maishani mwetu. Jina la Yesu Kristo hai. Katika jina la Yesu Kristo hai. Haleluya. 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 Tutarudia tena pale. Baba, Roho wako Mtakatifu aniongoze siku zote, nisivutwe na mambo ya mwili na kuanguka katika dhambi, maana neno lako linasema Mtu ajaribiwapo asiseme kabisa ninajaribiwa na Mungu, maana Mungu hawezi kujaribiwa na maovu, wala yeye mwenyewe hamjaribu mtu yeyote. Lakini kila moja hujaribiwa na tamaa yake mwenyewe, huku akivutwa na kudanganywa. Alafu ile tamaa ikiisha kuchukua mimba huzaa dhambi, na ile dhambi ikiisha kukomaa huzaa mauti. Baba, unipe nguvu ya kukimbia dhambi na kumtazama Yesu tu na kutumaini daima. Baba, macho yangu yasiangalie vitu vingine viletavyo majaribu na kusababisha kuanguka katika dhambi, bali macho yangu yakutazame wewe Yesu na kudumu katika maombi. Neno lako linasema, kesheni muombe, msije mkaingia majaribuni. Roho i radhi, lakini mwili ni dhaifu. Baba, unisaidie nisiangalie jaribu, bali nikutazame wewe. Maana mwanamke katika bustani ya Edeni aliliangalia tunda, akalitamani, akalitwaa, akala kinyume na maagizo ya Mungu, na akaanguka katika dhambi. Neno lako linasema mwanamke alipoona ya kuwa ule mti wafaa kwa chakula, wapendeza macho, nao ni mti wa kutamanika kwa maarifa, basi alitwaa katika matunda yake akala, akampa na mumewe, naye akala. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Unajua hadithi ya Adamu na Eva katika bustani huwa wakati mwingine inashangaza sana. Maanake Mungu aliwaambia mti mmoja tu ndio wafanye nini? Wasile. Na kulikuwepo na miti mingi ya nini? Ya matunda. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Ila tamaa hii ililetwa na macho. Akaangalia ule mti uliokatazwa, akaona kwamba unafanya nini? Unatamanika. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Akatamani, na tamaa ilipomwingia akasahau hata na maagizo ya Mungu yanasemaje. Jina la Bwana libarikiwe sana. Na hata sisi wakati huu, ukweli ni kwamba tamaa inaweza kukushika alafu ukasahau na nini? Na maagizo ya Mungu anaposema. Jina la Bwana libarikiwe sana. Haleluya. Lakini tunajifunza kwamba inabidi kwamba hata kama jicho lako limekutamanisha kitu fulani, una amri ya kulinyamazisha. Si lako mwenyewe, kwani ni mtu kakubebea? Si wewe mwenyewe umebeba hilo jicho. Unaambia we nyamaza katika jina la Yesu na utulie kabisa. Jina la Bwana libarikiwe sana. Haleluya. Na kama unaona inakuwa tabu sana, chukua hatua, kimbia kabisa. Si unanyoa miguu, kimbia. Jina la Bwana libarikiwe sana. Si mfano tunayo jamani. Ndugu yetu Yusufu alifanya nini? Aliona kwamba hapa siwezi kustahimili. Akafanya nini? Akachomoka na miguu yake ikamwokoa. Na baadaye akawa mfalme katika nchi ile ya nini? Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kwa hiyo tujifunze kufanya nini? Kunyamazisha macho yetu, kunyamazisha moyo wako. Unyamaze kabisa, unyamazishe, una nguvu ya kunyamazisha. Jina la Bwana libarikiwe sana. Na Mungu yupo kufanya nini?
Kukusaidia kupitia maombi. Jina la Bwana libarikiwe sana. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Baba, unisaidie nisiangalie jaribu, bali nikutazame wewe na kukutafakari wewe, maana wewe ni ushindi wangu na nguvu zangu na msaada wangu utakaopatikana tele wakati wa mateso. Maana mwanamke katika bustani ya Edeni aliliangalia tunda, akalitamani, akalitwaa, akala, kinyume na maagizo ya Mungu, akaanguka. Neno linasema mwanamke alipoona ya kuwa ule mti wafaa kwa chakula, wapendeza macho, nao ni mti wa kutamanika kwa maarifa, basi alitwaa katika matunda yake akala, akampa na mumewe, naye akala. Baba, Akani alipoona nyara katika ule mji wa Yeriko, akazichukua na kuifanya Israeli yote itende dhambi na kupigwa na adui zao. Haleluya. Haleluya. Wewe pia unaweza kuifanya kitu ambacho kinafungulia mlango kwa ajili ya mateso ya kanisa. Jina la Bwana ibarikiwe sana. Haleluya. Kwa hiyo tujihadhari na nini? Na mambo ya tamaa. Haleluya. Jina la Bwana ibarikiwe sana. Neno linasema, tutaendelea mstari wa mlango peji ya 12 ile. Neno linasema, Akani akamjibu Joshua akasema, kweli nimefanya dhambi juu ya Bwana Mungu wa Israeli, nami nimefanya mambo haya na haya. Jina la Bwana ibarikiwe sana. Biblia inasema afichaye dhambi atafanya nini? Hatafanikiwa. Yaani kuficha dhambi ni kitu cha hatari sana. Kwa hiyo kama una dhambi yoyote inakusumbua, iseme. Jina la Bwana ibarikiwe sana. Maanake utakapokuwa nayo umekaa na bomu, utafanikiwa katika jina la Yesu. Haleluya. Tunaendelea mahali hapa. Nilipoona katika nyara joo zuri la Babeli na shekeli 200 za fedha. Unaona fedha hiyo? Apendaye fedha hata shiba fedha. Wewe ukipenda fedha hutashiba fedha hata siku moja. Jina la Bwana ibarikiwe sana. Aliona fedha huyu, akaona nizitwae. Jina la Bwana, kinyume na utaratibu. Jina la Bwana ibarikiwe sana. Haleluya. Alafu na kabari ya dhahabu, unaona? Kabari ya nini? Ya dhahabu, uzani wake shekeli 50. Basi nalivitamani nikavitwaa. Unaona? Tamaa ilimwingia akafanya nini? Akavitwaa. Tazama, vimefichwa mchangani katikati ya hema yangu, na ile fedha chini yake. Maneno hayo inasoma katika Yoshua 7 ule mstari wa 20 mpaka 21. Alikiri dhambi yake. Jina la Bwana libarikiwe sana. Lakini alifanya nini? Alikufa kwa ajili ya dhambi, kwa ajili ya kuto kuiangalia maagizo ya Mungu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Maana huyu alisababisha Waisraeli washindwe vitani. Ina maana kwamba watu wengi sana walikufa kwa sababu ya kutokutii kwake. Haleluya. Usilete hatari katika nyumba ya Mungu, katika familia yako, kwa sababu ya kutokutii nini? Maagizo ya Mungu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Baba, Daudi alimtazama mwanamke akamtwaa, akatenda dhambi iliyosababisha upanga kuwa katika nyumba yake daima. Hasara ya dhambi inayosababisha upanga kuwa nini? Katika nyumba yako daima. Jina la Bwana libarikiwe sana. Tasoma mahali pale. Ikawa wakati wa jioni, Daudi akaondoka kitandani, akatembea tembea juu ya dari ya nyumba yake, jumba lake la kifalme.
Na alipokuwa juu ya dari ya nyumba la mfalme, aliona mwanamke anaoga. Naye huyo mwanamke alikuwa mzuri sana, wa kupendeza macho. Naye Daudi akapeleka akauliza habari za yule mwanamke. Mtu mmoja akasema, je, huyu siye Bathsheba binti Eliamu mkewe Uria Mhiti? Basi Daudi akapeleka wajumbe wakamtwaa, naye akaingia kwake, naye akalala naye, maana yule mwanamke amekwisha kutakasika unajisi wake. Kisha akarudi nyumbani mwake. Jina la Bwana ibarikiwe sana. Ukisoma hadithi hii ni kwamba licha tu ya Daudi kuzini na huyu mwanamke wa Uria, jemedari wake wa vita, alipanga mbinu pia ya kufanya nini? Ya kumuua nani? Huyu Uria. Akamweka mstari wa mbele kabisa ili afe, ili yeye amtoe nini? Huyu mwanamke. Jina la Bwana ibarikiwe sana. Kwa hiyo dhambi moja inakuongoza kwenye dhambi nyingine. Jamani, tujihadhari na dhambi. Tujihadhari kabisa na dhambi. Maana yake hutaishia dhambi moja. Utaenda hatua moja na utaendelea na hatua ya pili. Haleluya. Jina la Bwana ibarikiwe sana. Ni kama mtu anayekwenda kwa mganga wa kienyeji. Hataishia kwa kwenda kwa mganga mmoja wa kienyeji. Ataenda na mwingine, ataenda na mwingine, ataenda na mwingine. Ndio yanakuwa maisha yake hayo. Haleluya. Kwa hiyo tusiache maagizo ya Mungu jamani. Na Mungu atusaidie kanisa la Bwana. Baba, tuombe mahali pale. Baba, katika jina la Yesu Kristo la hai, Mungu wetu na Baba yetu wa mbinguni, simama ukapate kuomba kwa maneno yako mwenyewe hapo. Baba, katika jina la Yesu Kristo la hai, Mungu wa neema, Mungu wa baraka, wewe ndiye ambaye unatuonya sana kuhusiana na mambo ya dhambi. Maana hakika Mungu wetu unasema nafsi itendayo dhambi ndiyo itakayokufa. Baba yetu na Mungu wetu wa mbinguni, tusaidie watoto wako. Tusaidie e Bwana watoto wako kushinda dhambi. Tusaidie watoto wako kushinda tamaa mbalimbali e Bwana katika maisha haya. Maana hata kama tungetamani mangapi e Bwana Mungu wetu na Baba yetu wa mbinguni, maisha haya yana mwisho. Maisha haya yana mwisho. Lakini wewe Mungu wetu hauna mwisho, unadumu milele e Bwana. Na ndiye Mungu wetu ambaye Baba Mtakatifu tunakuja kwako e Bwana. Tunakuja kwenye uzima wa milele Jehova. Maana duniani hapa tu wapitaji na wasafiri e Bwana, wala hatuna mji unaohudumu mahali hapa Jehova. Katika jina la Yesu Kristo la hai, mambo yote yanao mahali hapa yaliyopo e Bwana ni ya muda, lakini Mungu wetu tuyatamani na kuyachuchumilia mambo yaliyo juu, mambo yasiyoonekana kwa sasa, lakini ni mambo yanayodumu milele katika jina la Yesu Kristo la hai. Mungu tusaidie, tuelekeze Jehova watoto wako tukapate kukupendeza wewe katika jina la Yesu Kristo la hai, tukapate kuikimbia dhambi, tukapate kukimbia tamaa, tukapate kuacha dhambi katika jina la Yesu Kristo la hai. Neema yako na mkono wako wa uweza Jehova uwe pamoja na watoto, uwe pamoja na kanisa lako Jehova, ukituongoza watoto wako, ukitushika watoto wako katika jina la Yesu Kristo la hai. Tusitamani vitu vinavyooza, vitu vinavyooza tusivitamani, lakini Mungu wetu na Baba wetu wa mbinguni, tutamani uzuri wako e Bwana ambao unatosha maishani mwetu katika jina la Yesu Kristo la hai. Mungu wetu na Baba wetu wa mbinguni, tunasema asante kwa sababu wewe Mungu wetu ndiye utakayetusaidia, ndiye utakayetutia nguvu, ndiye utakayetuwezesha Jehova katika jina la Yesu Kristo la hai. Na mkono wako wa uweza e Bwana ndio ambao tunautamania, na ndio ambaye Baba Mtakatifu tuko tayari kuongoza nao. Jina lako na libarikiwe Mungu wetu, jina lako litukuzwe e Jehova, maana wewe Mungu unatosha, maana wewe Mungu unaweza, maana wewe Mungu ni nguvu zetu e Bwana. Baba yetu na Mungu wetu wa mbinguni, Bwana wetu Yesu Kristo ametuonyesha njia. Baba yetu mara nyingi Mungu wetu alikwenda mwanao kuomba. Baba Mtakatifu alikwenda kuomba, Baba akapata neema ya kumsaidia wakati wa mahitaji. Nasi tunahitaji kuomba, nasi tunahitaji kuomba. Ututie nguvu e Bwana kuomba na kutamani maombi siku zote katika jina la Yesu Kristo la hai, ili Baba Mtakatifu tukapata neema na rehema e Bwana, na neema ya kutusaidia katika mambo yanayokuja mbele yetu, maana hatuyajui ni mengi, lakini Baba Mtakatifu tutakapokuwa tumeomba, Mungu wetu na Baba wetu wa mbinguni utatusaidia, utatutia nguvu tukapate kushinda majaribu, tukapate kushinda dhambi kwa namna yote ile katika jina la Yesu Kristo la hai.
Mungu wetu, Baba wetu wa mbinguni, asante Baba Mtakatifu, maana tunakutegemea wewe, tunakutumaini wewe, ni nguvu zetu, ni msaada wetu, e Bwana wa majeshi, Baba yetu na Mungu wetu wa mbinguni. Tunasema asante kwa sababu unatosha, tunasema asante kwa sababu unaweza, kwa sababu unatosha Mungu wetu maisha yetu yote. Wewe ni kimbilio letu e Bwana, wewe ni nguvu zetu e Bwana wa majeshi, katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Baba yetu na Mungu wetu wa mbinguni, peke yako ndiye ambaye unatosha, peke yako ndiye ambaye unaweza Jehova. Umetusaidia e Bwana, endelea kutusaidia Mungu wetu, endelea kututia nguvu e Bwana, katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Ukatutie nguvu na kutusaidia e Bwana, katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Mkono wako wenye nguvu ukatuongoze Jehova, ukatuongoze Jehova katika mambo yote Jehova Mungu wetu na Baba wetu wa mbinguni. Tujihadhari na dhambi katika maisha yetu, maana hakika Mungu wetu Baba yetu wa mbinguni, nafsi itendayo dhambi, neno lako linasema ndiyo itakayokufa. Baba, hatutaki kufa, tunataka kuishi, tunataka kuishi maisha haya vizuri, tunataka kuishi maisha yajayo mbinguni vizuri. Baba Mtakatifu, tujihadhari na dhambi watoto wako, kanisa lako lisaidie e Bwana, katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Tusitekwe na dunia hii, tusifananishwe na dunia hii, Mungu wetu na Baba wetu mbinguni, bali tukakuangalia wewe uliye uzima wetu, tukakuangalia wewe uliye nguvu zetu Jehova, katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Mungu wetu na Baba wetu mbinguni, utufundishe na tujifunze e Bwana kuyanyamazisha mambo macho yetu yasitamani vitu visivyofaa, wala tusiangalie vitu visivyofaa, katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Mungu wetu na Baba wetu mbinguni, tukapate tu kukuangalia wewe Bwana Yesu, tukapate tu kukuangalia wewe Bwana Yesu siku zote za maisha yetu. Mungu wetu tusaidie, Mungu wetu tie nguvu, Mungu wetu tuwezeshe katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Haleluya, haleluya. Baba, nasema asante, tunakushukuru kwa mkono wako wa uweza e Bwana, maana hakika Mungu wetu ndiye msaada wetu. Haleluya. Tutaendelea mahali pale. Anasema, Baba, unitie nguvu ili macho yangu ya rohoni na macho yangu ya mwilini yamtazame Yesu siku zote na katika kila jaribu, maana yeye ndiye uzima wangu. Baba, unitie nguvu ili macho yangu ya rohoni na macho yangu ya mwilini yamtazame Yesu Kristo peke yake siku zote na katika kila jaribu, maana yeye ndiye uzima wangu. Baba, usiniache ni kujaribiwa kupita uwezo wangu, unipe nguvu ya kushinda. Baba, neno lako linasema utafanya na mlango wa kutokea katika kila jaribu. Asante Baba. Roho Mtakatifu aniongoze daima ili kukupa wewe utukufu katika maisha yangu yote na kwa kila nifanyalo. Roho wako Mtakatifu aniongoze daima ili kukupa wewe utukufu katika maisha yangu yote na kwa kila nifanyalo. Ahadi yako inasema, jaribu halikuwapata nyinyi isipokuwa lililo kawaida ya wanadamu, ila Mungu ni mwaminifu, ambaye hatawaacha Mjaribiwe kupita mwezavyo, lakini pamoja na lile jaribu atafanya na mlango wa kutokea ili muweze kustahimili. Haleluya! Mpigie Bwana makofi hapo. Ni neno la faraja kubwa sana kwamba unapojaribiwa usiseme ndio mwisho, lakini kuna mlango umetengenezwa tayari, na mwenye kuutengeneza ni Mungu mwenyewe. Atakuwezesha kufanya nini? Waswahili wanasema kusepa. Kusepa kutoka kwenye jaribu lako, utasepa tu, maana mlango utakuwa tayari kufanya nini? Utaondoka mahali pale. Jina la Bwana ibarikiwe sana. Maana yupo ambaye amekutengenezea mlango wa kutokea. Jina la Bwana ibarikiwe sana. Kwa hiyo maana yake ni nini? Usikate tamaa. Uwe na moyo mkuu. Liambie jaribu, ninao mlango wa kutokea na uko tayari, na sasa ninatoka. Na utatoka kweli. Jina la Bwana ibarikiwe sana. Turudie tena mahali pale. Jaribu alikuwapata nyinyi, isipokuwa lililo kawaida ya wanadamu, ila Mungu ni mwaminifu sana, ambaye hataacha mjaribiwe kupita mwezavyo, lakini pamoja na lile jaribu atafanya na mlango wa kutokea ili muweze kustahimili. Haleluya. Haleluya. Baba, Roho wako Mtakatifu aniongoze daima katika safari hii ya imani, hata siku nitakapomaliza siku za safari hii. Baba, Roho wako Mtakatifu aniongoze daima katika safari hii ya imani, hata siku nitakapomaliza siku za safari hii. Haleluya. Yesu, ninakuhitaji siku zote, kwa kuwa wewe ndiye wokovu wangu, tena nguvu zangu, mwamba wangu na ngome yangu kuu. Umenipa ushindi kwa neema yako. Asante kwa Roho wako Mtakatifu aliye kiongozi wangu, tena mwalimu wangu, tena mshauri wangu na mfariji wangu wa ajabu. Yesu, ninakuhitaji siku zote, kwa kuwa wewe ndiwe wokovu wangu, nguvu yangu na mwamba wangu na ngome yangu kuu. Umenipa ushindi kwa neema yako. Asante kwa Roho wako Mtakatifu aliye kiongozi wangu, mwalimu wangu, mshauri wangu na mfariji wangu wa ajabu. Simama umshukuru Mungu mahali pale. Baba, katika jina la Yesu Kristo aliye hai, asante e Baba Mtakatifu. Tunakushukuru e Mungu wetu, maana Baba Mtakatifu umesema, Yesu Kristo alisema hata tuacha yatima e Bwana, hata tuacha peke yetu tutangetange katika dunia hii kama yatima. Lakini Bwana wetu Yesu Kristo alisema kwamba anatuletea msaidizi, naye ni Roho wa Mungu, ndiye anayetusaidia e Bwana. Huyu ndiye mwalimu wetu anayetutia katika kweli yote, katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Baba, huyu ndiye mshauri wetu. Baba, tunapofika kwenye mambo ya kutatanisha, Mungu wetu, Baba wetu mbinguni, tunaposhindwa kufanya uamuzi katika mambo mbalimbali, lakini tunaye Roho Mtakatifu anayeweza kutushauri e Bwana. Baba Mtakatifu, tufundishe watoto wako kumtegemea na kumtumainia Roho Mtakatifu, mshauri wetu wa ajabu, maana ni kiongozi wetu anayetuongoza daima. Baba Mtakatifu, Maana hata tukifika njia panda, Mungu wetu na Baba yetu wa mbinguni, Roho Mtakatifu tukiwa naye atatuambia, mwanangu, usiende kushoto, bali nenda kulia, fuata njia hii. Baba, asante kwa Roho wako Mtakatifu, Roho wako wa ajabu. Mungu wetu tunamtamani awe pamoja nasi siku zote, katika jina la Yesu Kristo hai. Tumkaribishe e Bwana katika maisha yetu, atutangulie, atuongoze, atutie nguvu katika jina la Yesu Kristo hai. Neema yako e Bwana ikapate kuwa pamoja nasi watoto wako, maana hakika Mungu wetu na Baba yetu wa mbinguni, hatufai kufikiria kwamba jambo lolote e Bwana tunajitosheleza sisi wenyewe, lakini Mungu wetu na Baba wetu wa mbinguni, utoshelevu wetu e Bwana unatoka kwako mwenyewe Mungu wetu. Baba utusaidie, Baba utusaidie, utusaidie watoto wako tukapate kutoshelezwa Baba Mtakatifu na Roho wako Mtakatifu, maana atatuongoza daima, atakuwa pamoja nasi e Bwana, na mkono wako wenye nguvu utakuwa pamoja na Yehova ukituongoza watoto wako katika mapito ya dunia hii, katika jina la Yesu Kristo hai. Mungu wetu na Baba wetu wa mbinguni, Roho wako Mtakatifu e Bwana ndiye ambaye Baba Mtakatifu atatuwezesha kunyamazisha Baba macho yetu yasitazame vitu visivyofaa, lakini Mungu wetu tukutazame wewe peke yako, tukutazame wewe Bwana Yesu uliyeshinda. Maana umesema Yesu Kristo, ulijua kabisa kwamba duniani watoto wako tuna dhiki, lakini Mungu Baba Mtakatifu mwanao alituambia kwamba najua duniani mna dhiki, lakini jipeni moyo kwa sababu mimi nimeushinda ulimwengu. Oh, asante Baba Mtakatifu, tunakushukuru kwa ajili na neno hili la faraja, kwamba kwa sababu wewe ulishinda e Bwana, nasi Mungu wetu tunashinda tena. Mungu wetu nasema nasi tu washindi na zaidi ya kushinda katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Mungu, kwa sababu tumekutegemea wewe, tumekutumainia wewe na uwezo wako, hakika tutashinda na tutakuwa zaidi ya washindi katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Baba, tunasema asante, tunakushukuru e Bwana Mungu wetu na Baba wetu wa mbinguni, maana utatuwezesha watoto wako, utatutia nguvu watoto wako. Neema yako ndiyo inayotutosheleza e Bwana Mungu wetu na Baba wetu wa mbinguni. Asante, tunakushukuru jioni ya leo, tunasema asante Mungu, tunakurudishia sifa na utukufu na heshima na adhama e Bwana wa majeshi, maana wewe ni nguvu zetu, maana wewe ni msaada wetu, maana wewe ni kimbilio letu. Tena Baba Mtakatifu, jina lako wewe ni ngome imara, nasi e Baba Mtakatifu watoto wako tumekukimbilia, tumekuwa salama e Bwana, kwa sababu wewe ni ngome imara, katika jina la Yesu Kristo hai. Asante Mfalme, tunakushukuru Mungu wetu. Haleluya, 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 haleluya. Tumalizie mahali pale. Baba, Roho wako Mtakatifu aniongoze daima katika safari hii ya imani, hata siku nitakapomaliza siku za safari hii. Yesu, ninakuhitaji siku zote, kwa kuwa wewe ndiye wokovu wangu. Wewe ni ngome imara, nimekukimbilia nami niko salama. Wewe ni nguvu zangu, wewe ni mwamba wangu na ngome yangu kuu. Umenipa ushindi na kwa neema yako. Umenipa ushindi kwa neema yako. Asante kwa Roho wako Mtakatifu aliye kiongozi wangu, aliye mwalimu wangu, aliye mshauri wangu na mfariji wangu wa ajabu. Asante Baba kwa kusikia maombi haya. Ninakutukuza sasa na siku zote. Asante Baba kwa kunisikia na kusikiliza maombi yangu. Ninakutukuza sasa Na siku zote. Amen and amen. Tumpigie Bwana yetu makofi. Haleluya. Haya tuliyokuwa tunayatamka jioni hii ya leo, tumeyatamka mbele za Mungu wetu, tumeyatamka mbele ya masikio yake. Haleluya. Na Mungu wetu ana sifa moja, ndiye anayesikiliza maombi yetu na ndiye anayejibu maombi yetu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kwa hiyo uondoke ukijua kwamba Mungu amesikia maombi yako na Mungu ametujibu maombi yetu sawa sawa na nini? Na neno lake. Jina la Bwana libarikiwe sana.